Yesu Kristo, tunakubariki Bwana mabwana na Mwokozi wetu. Amen. Unaweza kumpigia Yesu makofi.
Amen.
Amen. Keti. Unaweza ukaketi katika Amen.
Amen.
Unaweza ukaketi katika kwa Bwana.
Jamani, amina. Haleluya. Basi asubuhi ya leo na mchana wa leo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi nyingine ya baraka ya kuwa nyumbani mwa Bwana. Jambo la kwanza, sio kila matatizo yanatoka kwa Mungu. Kwa Mungu kuna mengine yamesababishwa na misingi yetu mibovu ya kiroho. Haleluya! Misingi mibovu ya nini? Ya kiroho. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, sio kila matatizo yanatoka kwa shetani. Sio kila matatizo yanatoka kwa nani? Kwa shetani. Narudia tena, ni kwa sababu ya misingi mibovu ya kiroho. Haleluya! Unapokuwa na misingi hafifu ya kiroho, maisha yako yanakuwa ni magumu sana, ni magumu na hutaweza kuvuka baadhi ya mambo, na mwisho wa siku utajikuta maisha yako ya wokovu unakuwa na wokovu wa kwenda na kurudi nyuma, na mwisho wa siku tunakupoteza kabisa kiroho. Nini maana ya misingi? Nini maana ya misingi? Misingi ni sehemu ya jengo isiyoonekana. Kwa mfano, jengo hili la kanisa lina msingi, na huo msingi ndio unaamua juu ya msingi tujenge jengo lenye uwezo gani, na huo msingi unahimili kwa kiasi gani. Haleluya! Kwa hiyo kama msingi wako wa kiroho ni mbaya, sio rahisi kuhimili matatizo unayokutana nayo. Sio rahisi kuhimili uzito wa majaribu unayokutana nayo. Watu wengi misingi yao ni mibovu, Wakristo waliokoka, ndio maana wameshindwa kuhimili majaribu na wameshindwa kupambana na majaribu wanayokumbana nayo. Jamani, amina. Haleluya, haleluya, haleluya. Unapoona unashindwa kuhimili matatizo, majaribu, ujue misingi yako ya kiroho ni mibovu. Na kwa sababu hiyo unahitaji kuungana na wanafunzi wa madarasa. Nikueleze tu kweli. Haleluya, haleluya. Wala wewe usiogope, mfuate mchungaji. Mwambie naomba nihudhurie darasa hili. Kwa nini? Kwa sababu leo hii unakuta Mkristo aliyeokoka miaka 10, mchungaji, miaka 10. Lakini kanakuja kamchawi, kameanza kujifunza uchawi juzi, lakini kanamshughulikia mpaka anapata adabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa utaniambia umeokoka? Jamani, amina. Amen. Jambo la pili, misingi ndiyo chanzo cha nyumba. Ndiyo chanzo cha nyumba. Huwezi jenga nyumba bila msingi. Wewe ni nyumba, lakini msingi wako uko wapi? Mbona unasuasua, unaregarega kiroho? Najua huyu msingi wake wa kiroho ni hafifu, ni dhaifu, ndio maana hawezi kuhimili matatizo. Watu wa Mungu, lazima tuwe manunga wa kiroho, tuwe majitu. Ni shetani akikuangalia hivi, sasa jamaa alishuka mbinguni kutoka mbinguni moja kwa moja, au alizaliwa na mama moja tu hapa mtaani? Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo jingine, misingi ndiyo unaobeba nyumba, ndio unaobeba nyumba. Sasa kama msingi wako hauwezi kubeba matatizo unayokutana nayo, maana yake ni kwamba fundi aliyokujenga, huyo fundi aliyokujenga kiroho, naye alikuwa dhaifu.
Lakini ananiangalia kama nyanya mbichi. Mimi ni nyanya ambayo hata mama hawezi ipika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ni vizuri ukamfuata mchungaji ukamwambia, baba, naomba nihudhurie darasa la waongofu wapya. Kubatizwa bado hajaisha, lakini ujifunze neno. Neno liingie ndani, lijae. Njoo usiogope. Maana hata madarasa huhudhurii ni ngumu. Misingi ya kiroho. Kama kuna misingi ya kimwili, basi ujue kuna misingi ya kiroho. Angalia neno la Zaburi, Zaburi ya 11 na ule mstari wake wa 3. Zaburi ya 11 mstari wake wa 3 unasemaje? Nani anisomee kwa sauti ya ushindi? Nani anisomee kwa sauti ya ushindi?
Biblia inasema kama misingi ikiharibika,
Kama misingi ikiharibika,
mwenye haki atafanya nini?
anauliza wewe ni mwenye haki, unapitia hali ngumu, na Mungu anauliza kama misingi imeharibika, mwenye haki atafanya nini? Mwenye haki atafanya nini? Jambo la kwanza, lazima uwe mtu wa toba, lazima uingie kwenye toba. Jambo la pili, kwenye fundisho, rudi darasani, jifunze, Mungu akusaidie. Njoo. Jambo la tatu, mifungo na maombi ya mnyororo ili uimarike. Kuna kaka moja aliteseka kwenda, anaangushwa haraka. Baadaye akaja kumwambia mchungaji, nafanyeje? Nikamwambia usulubishe mwili. Kuusulubisha mwili ufanyeje? Nikamwambia ni kufunga na kuomba. Nisikilize watumishi wa Mungu, kuna dhambi hata kama utaombewa na kuombewa haitakaga itoke maishani mwako. Na kueleza, na ili itoke hiyo dhambi, wewe mwenyewe lazima usulubishe mwili kwa kufunga, na sio maombi ya kitoto haya ya kufunga masaa 21, masaa 12, halafu umemaliza. Unafunga siku 3 kavu, unamwambia Mungu, hii dhambi siitaki ndani yangu, kwa sababu umezaliwa nayo, yaani hilo lenyewe liko ndani. Kwa unausulubisha mwili kwa kufunga, unamwambia Mungu, hapana, hiki kitu kinanitesa. Ndio maana Paulo anasema lile nitakalo kulifanya silifanya, lakini sio litaka ndio linalolifanya. Maanake ndani alikuwa anatamani kufanya mapenzi ya Mungu au kitu fulani, lakini hajikuti akifanya. Kwa nini? Kuna kitu kinamzuia, na ndio kitu kinachowatesa Wakristo walio wengi. Atamani kuishinda dhambi, atamani kuishi maisha matakatifu, atamani kumpendeza Mungu, lakini anajikuta tu basi ghafla bin mfuko ameshatenda dhambi. Sasa unafanyaje? Usulubishe. Nisikilize, mimi nilikuwa nasumbuliwa na kitu fulani mimi kwenye maisha yangu. Mungu akaniambia hutaweza, na kwenye utumishi ulionao hautafika mbali. Mungu aliniambia. Kama Mungu ulifanyaje? Akaambia funga siku 21 unakunywa maji tu. Niliisha, yani hii mifupa ilitoka nje. Nilibidi usulubishe mwili. Nikashangaa vitu vinatoka ndani yangu vinaanguka, vinaanguka baada ya yale maombi. Ndio maana mimi nikikupa dozi, hiyo dozi najua ukifanya tu utashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, amina. Haleluya. Kusulubisha mwili. Jambo jingine, misingi ikiwa mibaya, maisha yako yote yatakuwa mabaya. Ndio maana Wakristo wanasafa, Wakristo wanateseka, roho inaniuma. Watu wa Mungu, Mungu Kuzimu isikushinde, uwe shujaa wa mwanzo. Amen. Haleluya, haleluya. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Jamani, amina, amina, amina. Ninayo raha ya kutosha. Ukiwa na misingi mibovu, maisha yako yatakuwa mabovu, maisha yako yatakuwa ya ajabu. Kwa nini? Misingi ni mibaya. Na wazazi, watengenezeni watoto wenu misingi mizuri. Leo tuna kizazi cha ajabu, hakina uadilifu, kizazi kiharibifu, ni kwa sababu ya misingi mibaya na mibovu. Unakutana na wadada wamevaa nguo, utafikiri ndio wanaenda kwa shetani moja kwa moja. Vijana wameharibika. Nini? Misingi mibovu. Na hali hiyo imekuja mpaka kanisani. Leo tuna Wakristo dhaifu wasiopenda kusoma neno. Kwa nini? Misingi yao ni mibovu. Unapoona naambiwa Sunday school, njoo muhudhurie madarasa, ndio kwanza watu hawahudhurii. Watu wa Mungu, nyie hamjajua tu tunapambana na majitu. Nisikilize watu wa Mungu, shetani yupo na Yesu yupo. Saidia kuwahurumia, nikitazama watu maisha wanaoyaishi, halafu nikiona ngome zilizowashikilia. Kuna wakati naombea watu, Mungu anakuonyesha alivyokamatwa, halafu Roho Mungu anakuambia usimwombee hata naye. Anakuambia nguvu ulionayo hutaweza kupambana na hiyo ngome iliyoko ndani ya huyo mtu. Mpaka nasema Mungu, ina maana sijaokoka. Umeokoka lakini hutaweza. Namwombea ng'ombe ya gari, Mungu akubariki mama, nakuombea. Kumbe na mimi nimeshaonywa huko. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja kaka mmoja ametoa kafara watu 80. Ni Freemason. Amekuja na begi la hela hivi limejaa hela. Anaambia nisaidie kujinasua huko. Halafu kutoa kafara watu 80 ili uwe tajiri. Mungu akamwambia mwambie sadaka ipeleke kwa mchungaji wake. Halafu mwambie huyo mchungaji kabla hajaanza kuitumia begi la hela alizuia kabisa, usije ukasubutu kuchukua hiyo hela, maana utakapochukua utamalizwa. Mwambie mchungaji wako wa Uislamu aitumie hiyo fedha, lakini aiombee miezi mzima, na pasiwepo na siku ambayo hataiombea hiyo fedha. Nikamwambia Mungu amenizuia nisichukue hii fedha, ila ameniambia kamwambia mtu ipeleke kwa mchungaji wako. Ila mchungaji akajifanya kichaa, akaichukua ile hela, akabaa, huyu mtumishi makaburi, leta, leta kabisa, hajui niliyoyaona mimi. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Akachukua hata hajaomba, akaanza kubugia, na hivyo ipelekea ofisini mwake, hakuna mzee wa kanisa aliyoona. Kwa ile ni mali yake. Scenario iliyotokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya mwezi mmoja ametumia ile fedha. Mimi namwangalia tu, najua mchungaji wako alikamatwa na maroho ya uzinzi. Yeye akajikuta amekamata mwanamke mzee kanisa, kamata kwenye ofisi ya mchungaji kama sasa wazee wanasema mchungaji nini? Yaani manguvu yamemvaa. Watu wa Mungu, tunapambana na majitu. Tukikwambia omba omba, funga funga. Yaani mimi mpaka kuna wakati natamani kukataa huo wokovu kama Yeremia. Yeremia alikataa kwa sababu aliona kwamba nenda kupambana na majitu ambayo siwezi kuyahimili. Utumishi huu ni vita, ni vita. Sasa tunahatarisha maisha yetu. Unaomba, familia yako inapigwa. Jana naomba mke wangu amepigwa, wakamkamata kazini na mpeleka nyumbani. Lakini haleluya, haleluya, Andika jina lake. Nikampelekea mchungaji mmoja ambaye anapenda mambo ya uzinzi. Kuna madhabahu wachungaji ni wazinzi, wewe acha. Sasa nikaona huyu ili udiwani uishi lazima apate kashifa. Nikamwambia Mungu, yale maroho yote yale kutoka mchungaji na nahamisha kwa huyu diwani. Alafu nikampelekea huyu mchungaji akala ile sadaka. Alipokula yakahama yote. Mimi kule Arusha nafahamu wachungaji wazinzi, nafahamu askofu wazinzi, naelewa. Kwa nilitaka kumrarua mtu kwenye mambo ya uzinzi, nampelekea. Baadaye akafumaniwa. Ndio ikawa mwisho ya udiwani wake. Nisikilize mtu wa Mungu. Mungu yupo na anatamani kutusaidia, lakini hatuna mafundisho ambayo yatatusaidia. Lakini ashukuriwe mchungaji wenu anaelewa. Wengine wanakuleta hubiri mpaka mnachukia semina za kila siku. Toka nenda. Wengine hamhudhurii ibada za katikati. Na wengine ni viongozi hapa. Sijui washirika watajifunza nini kutoka kwenu. Jamani, maneno nikisema misingi ikiharibika, maisha yake yatakuwa mabovu. Mabovu. Mama mmoja mpumbavu aliambiwa na mganga wa kienyeji kwamba kila binti yake anatoa, akitoa bikira tu ile damu ya kwanza niletee. Mambo ya kishenzi. Mnatuchosha hivi. Halafu kisha shindwa mmeenda kila mahali, mchungaji naomba uniombee. Sasa mchungaji ametafuta kaupako kakulinda yeye na familia yake. Halafu hao ndio ukamaliza. Mimi nawafukuzaga kule Arusha. Haleluya. Jambo jingine, misingi, msingi wako wa kiroho ni vile vizazi vilivyopita. Yaani baba yako, babu yako, mama yako, bibi yako. Msingi wako wa kiroho ni vile vizazi vilivyopita. Yaani baba yako, babu yako, mama yako, bibi yako. Biblia inathibitisha kabisa kwamba inawezekana kabisa mtu kurithi tabia za wazazi wetu. Wazazi wetu au wazazi wako. Hata wewe unayenisikiliza, ukifanya utafiti mdogo tu utagundua kwamba kuna tabia fulani ulizozirithi kutoka kwa wazazi wako, ziwe nzuri au mbaya. Jichunguze. Na hizo ndo nataka leo jioni uje tuzirarue. Tunapekecha, halafu tunazisaga, tunazikoboa, halafu tunazisaga. Na kwenye mikesha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa misingi yako ya kiroho ni vile vizazi vyako, baba yako, babu yako, mama yako, bibi yako. Na utashangaa kuna aina ya tabia zinazokutesa zinatokana na wazazi wako, na ndizo zinazokuvuta nyuma usiendelee mbele. Jamani, amina, amina. Na usipozishughulikia utasafa. Yaani utaomba na kuomba, utasema Yesu hayupo. Lakini kumbe ni dhambi za wahenga ndio zinazokutesa. Mama mmoja nilimwambia kule Arusha, yeye alikuwa ni maskini, maskini, maskini chochoro. Baadaye tukakuja kwenye mafundisho ya kwetu, tukaanza bwawa la maji. Halafu tunaona ndugu zao wa zamani. Halafu hilo bwawa akaona mtu amelala ndani ya maji, akashtuka. Akaja kuniambia, Ni moto hivi na hivi na hivi na hivi. Nikamwambia ndugu yako, kinachokutesa wewe, ndugu zako waliwahi kuua mtu. Nikamwambia muulize mama yako. Akaenda kumuuliza mama yake huko Singida. Akamwambia mama, niambie mlifanya nini? Mbona tunateseka? Yule mama akamwambia mjomba wako, yani kaka yako, alipokuwa anagombea udiwani alimuuaga mtu. Ni kweli hicho ulichokiona, hilo bwawa walimuua kwa kumkandamiza kwenye maji ili apate udiwani, na alipata udiwani, lakini hakuchukua muda. Lakini ile dhambi ikafuatilia kizazi baada ya kizazi. Nikamwambia mama, anza kutubu, rasmi utatoka kwenye umaskini. Akaanza kutubu na kutubu na kutubu. Baadaye Mungu akaona, akamsaidia, akamponya. Na alipomponya, huwezi amini, leo ni tajiri mkubwa sana. Misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Nimesema ni kutubu. Unapitia changamoto hizo zilishatengenezwa na wazazi wako, na maandiko yanasema hivi kwamba viulize vizazi vya zamani vilivyo. Tusome Ayubu, tusome Ayubu, tusome Ayubu. Vya vizazi vya zamani, waulize wazee wako kabla hawajafa. Kwanza chunguza familia yako, familia yenu mnasumbuliwa na vitu gani? Ni vitu gani vinawatesa? Baba zako walishafanya misingi yao. Jamani, amina, haleluya. Kwa Mungu anashauri waulize vizazi vya zamani, ujitie kuangalia sawasawa, baba zako walifanya nini? Tumekuwa masikini ni kwa sababu baba zetu kuna vitu waliviamini na vinatutesa, vinakufuatilia hivi. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema kila laana inayonifuatilia, laana ya ukoo, laana ya mababu, leo naiangusha. Anguka, anguka. Kila sababu alionayo shetani leo nafanya vita kwenye ulimwengu wa roho. Hiyo sababu naibomoa, naibomoa, naibomoa. Kimbia kwa jina. Nakwenda kumaliza. Nikupe mfano wa kibibilia. Ukiangalia vizuri utagundua matatizo ya Ibrahimu ya uzazi ndiyo hata Isaka aliteseka nayo na hata Yakobo. Ibrahimu alikuwa hazai, ilimgharimu muda mrefu mpaka alipofikisha miaka 100 ndio akazaa. Mke wake miaka 90. Baadaye ukifuatilia Isaka mjukuu wake, mtoto wake, yule sasa mjukuu tu au kitukuu au kinemende, na upate mtoto miaka 100, huyo si kitukuu, zaidi ya kitukuu, si ndio jamani? Haleluya. Isaka naye amezaliwa, tatizo lile baba yake linamkuta. Nikiokoa nimeokoka wewe. Mimi naombea watu dunia nzima, silali usiku. Watu wanapigia dunia nzima, wanapiga sio katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, amina. Amen. Watu wa Mungu, Isaka alipambana. Maandiko yanasema Isaka akamwombea mke wake ili azae, ili mkarimu, ndio akazaa. Matatizo ya babake limekuja kwa mtoto. Alafu wewe unaona kabisa kawaida. Una kawaida, kawaida. Hii hali lazima wewe mzazi ukishaelewa uidhibiti. Mwambie Mungu, hii hali niliyotoka nayo kwenye ukoo wangu, sitaki watoto wangu iwavae. Mimi ndio ukuta wa kuzuia upande nikitokea na haitapita hapa. Ninazuia Ambacho hakitabeba laana niliyobeba mimi kutoka kwa wazazi wangu. Unapoomba namna hiyo, utashangaa Mungu atakachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Yakobo, Isaka akapata mtoto, akamzaa Yakobo na mwenzake, pacha mwenzake. Yakobo naye akakumbwa na hilo tatizo. Mke wake Rebeka alikuwa hazai. Alikuwa hazai. Mpaka ile mama anamwambia, nipatie mtoto wewe mwanaume, nipe watoto. Ikafika mahali Yakobo yule mama akamwambia, basi lala na mjakazi wangu kama ya Ibrahimu hayo hayo. Tatizo, kuna vitu tunavipuuza lakini vinatuna usiku na mchana. Halafu unapuuza, unaona hizi. Kuna watu mtaenda mbinguni, utaambiwa utakuwa utilionea, unaona utajiri, lakini ile miungu ya ukoo imezuia. Na Mungu amekupa neema ya wokovu, hutaki kukesha, hutaki kuomba. Mimi nimekesha mwaka mzima na hakuna siku 360 ngapi sina, nimelala kanisani, umbu za kwako unaliwa na umbu. Baridi Arusha kuna baridi. Mungu akamwambia kazi hii ni kubwa, lala chini, umetandika tu kazuria tu hapo. Kulala kama hapo sio kitu kizuri. Je, watu tunaye Yesu, kitu kilomeza mauti, kilomeza mauti ikatapika uzima. Haleluya, haleluya. Jamani, amina. Ardhi ikafufuka, ardhi ikapasuka, ikatoka. Nilisema na alafu nisikilize, mimi nimemwona Yesu. Simhubiri Yesu aliyeandikwa hapa tu. Siku alinitokea nishangaa, yuko msalabani, damu inakuja. Na hivi naona maruweruwe au ni halisi. Ananiambia nitumikie, nimekutokea ili uambie watu kwamba niko. Na ndio maana siogopi chochote, siogopi waganga, washirikina, naitaka waganga mende, kunguni, viroboto, utitiri, takataka, mbwa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mchana wa leo nimesimama mbele zako nikimwombea niliyemshika mikono yangu miwili kwa jina la Yesu, kila roho za kurithi, kila roho za kurithi kwa jina la Yesu, umasikini wa kurithi na ubomoa ndani yako, kila roho za magonjwa, magonjwa ya kurithi na yang'oa, kila roho za ukoo zinazokufuata na zibomoa, bomoka, bomoka kila kifungo ulicho nacho na king'oa, na king'oa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mchana wa leo nasimama mbele zako nikimwombea niliyemshika mikono yangu miwili. Kwa jina la Yesu, kila roho za kurithi, kila roho za kurithi, kwa jina la Yesu, umasikini wa kurithi na ubomoa ndani yako, kila roho za magonjwa, magonjwa ya kurithi na yang'oa, kila roho, kila roho zinazokufuata nazibomoa leo. Bomoka, bomoka kila kifungo ulicho nacho naking'oa, naking'oa kwa jina la Yesu.
Haya, ng'oa, ng'oa vifungo. Rakakakakaka
Karamasaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
karamasaka.